Mpenzi mtazamaji, na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikikukaribisha tena katika kipindi hiki cha Msanii wa Wiki. Jina langu ni Virginia Barasa, niko hapa kwa niaba ya mwenzangu wa zamu ambaye anajulikana kama Sharon Jepkosgei. Ni siku nyingine njema ambayo Maulana ameturidhia akatujalia tukaweza kukutana tena katika runinga hii unayoienzi ya ETV. Vilevile tumebahatika siku hii ya leo kuwa na mgeni ndani ya studio. Sitaandikia mate na wino upo, basi nitampisha akapate kujitambulisha kwako, kisha baadaye tupate kuendelea na mahojiano yetu, tupate kujua mgeni huyu ni nani, anafanya nini, yuaishi wapi, ametuletea nini. Manake utakapomwona mgeni ndani ya studio kuna jambo jema ambalo ameleta. Karibu sana hapa ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Jihisi huko nyumbani kabisa, manake tunapenda wageni.
Nashukuru. Nashukuru.
Pengine tu nikupe fursa ukapate kumsalimia mtazamaji na uweze pia kujitambulisha kwake, unajulikana kama nani?
Hujambo mtazamaji, majina zangu ni Mchungaji Joyleen Luganda Oyemba. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu sana.
Amen.
Amen.
Umesema kwamba wewe ni mchungaji. Kidogo nitakutafuta kando nyuma ya tent baada ya interview hii.
Asante.
Joyleen, hivi nikuulize kwamba nafahamu kwamba unajulikana kama Joyleen Ayemba, lakini Oyemba, lakini kuna jina la sanaa.
Oyemba.
Pengine uweze kutupa jina hilo ni gani?
Ni Joy Luganda.
Hivi una maana kwamba tukisearch kwenye mitandao tutakutana na Joy Lugamba.
Joy Luganda.
Oh, Luganda.
Luganda.
Okay.
Yes.
Hivi unaimba nyimbo za Injili? Nina swali hapa. Uligundua vipi una kipaji cha kuimba? Au uimbaji wako ulianza wakati upi?
Nashukuru sana. Uimbaji wangu nilianza nikiwa high school. Ndio wakati tulikuwa tunaimba kule. Then kutoka hapo kanisani nikawa kwa kikundi cha sifa na ibada. Na kuendelea hivyo nikaona ndani mwangu nina mwito mkubwa sana wa uimbaji. Na nikawa namtumainia Mungu sana katika huduma huu na mwito huu mkubwa ambao Bwana ameweka ndani mwangu nikaweze kufanyika baraka kwa ulimwengu kupitia nyimbo za Injili. Vile vile ninapo hudumu kupitia nyimbo, naamini ya kwamba mioyo za wengi mataifa zinaokoka na kuja kwa Kristo Yesu.
Amen. Hivi nikuulize tu, maanake utagundua kwamba mtu anapoimba lazima ana role model. Wewe sijui ilikuwa vipi ama wewe you are your own role model. Tueleze role model wako ni nani? Yule mtu ambaye unamuenzi kabisa katika sanaa ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya wakati ambapo nilikuwa sijaokoka, hapo zamani ilikuwa tunasikiliza radio ya KBC kule nyumbani Reserve. Sasa nilikuwa nasikiliza sana nyimbo za Mary Atieno, especially wimbo wa Sodoma na Gomora. So nyimbo zake zilikuwa zinanikuza, zinanibariki, zilikuwa zinanihubiria sana. So role model wangu ni Mary Atieno.
Hivyo ukipewa fursa ukutane naye, kolabo nayo ama?
Bado naaminia Mungu kwa nafasi akinipatia, ninapenda kumsalimia hata kuweza kuwa na kolabo naye.
Tunatumai kwamba na atapokea ujumbe siku moja, atakutafuta au utamtafuta, na kwa neema zake Mwenyezi Mungu itawezekana.
Amen.
Katika nyimbo za Injili, tukizamia swala hili la Injili, utagundua kwamba wasanii wengi humu nchini wanaanza kuimba nyimbo za Injili kisha baadaye wanabadili mienendo. Unapata mtu ameanza gospel, baadaye kidogo kidogo later in the days ako secular. Tatizo huwa nini haswa katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Wajua, kulingana na maandiko, uimbaji ni mwito. Na huwa naiona hivi, wajua ukiimba kama talent, kuiweka kama talent, unaweza fanya chochote na talent. Lakini uimbaji huu kama unaufanya, yani unatoka ukiwa na ile backup ya mwito. Si wewe mwenyewe unahika waimbaji wengine wa gospel, ama unaona fulani imeshika sana, wacha sasa niingie huko, manake huko ndio kumeshika sana.
Aha. Unakuwa star.
Sasa hiyo ni kama unafuata talent tu yenye haina mwito.
Lakini uimbaji actually ni mwito mkubwa na ni huduma. Sasa ikiwa ndani mwako, especially ile vessel, sasa chombo kenyewe ambacho ni moyo, yapasa iwe ni moyo ambao ni moyo umeokoka, moyo msafi, moyo mtakatifu, moyo ambapo Roho wa Mungu ametulia ndani. Hautakuruhusu kubadilika ukeuke uimbe secular. Haitawezekana. Lakini wale ambao wanakeuka, ninaweza sema labda kuna ile kama tu vile nimesema mvuto, as in towards the line talent. Ataka afanye kitu fulani ili kuna kitu ametarajia kupata pande ile, labda ndio inafanya wanaenda, labda anataka pesa, labda anataka fame, labda anataka mambo kama na hayo. Lakini huduma wa uimbaji actually ni mahubiri.
Katika sanaa utagundua kwamba watu wengi, kuna mtu ana kipaji cha kujiandikia mistari na kuna yule ambaye ataandikiwa kisha baadaye apewe akaimbe. Wewe unajiandikia au kuna mtu yuko behind?
Mimi najiandikia.
Eh? Hey, genius.
Amen. Kwa neema.
Tunashukuru Mungu. Hivi unapata wapi the message au unapata vipi the vision ya kwamba unapaswa kuandika kibao kuhusu tukio fulani au nini?
Kama nyimbo zangu sana sana ninamtegemea Mungu. Wakati ninataka kutoa wimbo, ninakuwa na wakati ya maombi ya kufunga na kuomba. Na kuanza hata kando na kufunga na kuomba, huwa sana sana napenda kumtegemea Mungu kunielekeza na kunisaidia kunipatia wimbo. Alafu nyimbo zangu wakati mwingine tunakuwa tu tunaongea vina mtu, naona wimbo unakuja. Ama labda mtu ametoka hivyo wimbo unakuja tu, ninaanza kuimba. Alafu ninaanza kutengeneza na pia kusoma maandiko, Biblia. Alafu pia nyimbo zangu zingine pia Mungu hunipatia katika ndoto. Wakati mwingine niko kwa usingizi, kama kuna ule wimbo ambao uko kwa album yangu ya kwanza ambao niliupatia jina Unastahili. Nilikuwa nimelala hiyo wakati tulikuwa kwa maombi ya kufunga na kuomba ya muda mrefu, mwaka ikianza 2020. Ndio nikaota kama niko kwa kanisa kubwa kwa korofa, ninacheza keyboard ambayo sijaiona. Alafu nilikuwa ninaimba huo wimbo Unastahili. Na nilipoamka nikachukua simu nikajirekod. Na nikachukua maandiko, Biblia, nikaanza kusoma na kuweza kutengeneza wimbo huo. Nikaenda studioni nikarekodi, na hapo ndio nilijua Mungu anataka nianze kuimba. So that was my first song ambapo ilinipeleka studio, ilinipa msukumo ambao hukuwa mdogo hadi nikatafuta studio.
Wow. Aha.
Nikapata kupitia neema yake Mungu, nikaenda nikarekodi wimbo unaitwa Unastahili.
Itabidi tumekisikiza kibao hiki tena na tena na tena. Lakini kwanza niulize, una album?
Ya, niko
Katika hii album tueleze ni nyimbo ngapi kando na Unastahili?
albamu yangu ya kwanza ambao sasa nimeipea hili jina la huo wimbo Unastahili, iko na nyimbo 6. Nyimbo hizi zote ziko pale YouTube. Alafu nimeanza kuimba albamu ya pili. Albamu ya pili nimeimba nyimbo ze. Kwa hiyo albamu ya pili nyimbo ambazo nimerekodi audio yake na video na nimeweka YouTube already ni nyimbo 2. Na hizi zingine ninaamini Mungu ninaposhughulikia kusifanya video.
Amen.
But already nimerekodi audio yake, iko tayari sasa ya album ya pili. So in total nyimbo zangu zenye ziko YouTube ni first album yote full na second album ni nyimbo 2. Kwa hivyo nyimbo 6 ongeza 2 tunapata ngapi?
8.
Nyimbo 8 ziko YouTube.
Bwana ametenda, eh?
Amen. Ametenda kwa neema yake.
Tunashukuru.
Asante.
Utagundua kwamba kwa sasa hivi kuna vyuo ambavyo vimefunguliwa vinatoa tu mafunzo ya muziki. Sijui kama wewe ulipitia darasani kujifunza vocals ama yako tu ni talent naturally hivyo tu.
Well, ni talent na pia kuna hapo awali hapo nyuma Tumekuwa kwa mabendi.
Mhm. Okay.
Sasa pale kwenye mabendi, praise team, tunakuwa na walimu wa kutufunza vocal, how to harmonize your voices in your music unapoimba, hata kama ni nyimbo za sifa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akawa pia nimewahi kwa kwaya. Sasa ni hizo tu process, lakini kwenda School of Music hiyo bado sijaenda.
Mhm. Okay, lakini uko na talent pia.
Ni talent, ni mwito. Sasa tunaita ni mwito na ni talent na ni nzuri, maana Mungu ndiye anapea.
Eh. Mhm. Amen.
Amina.
Katika sanaa hii utagundua kwamba wasanii wengi wanapokuwa katika kutekeleza huduma hizi, kuna yule anaimba tu biashara na kuna yule ambaye ako na focus yako. Sijui utatueleza unaimba kikazi ama unaimba kuminister?
Yangu ni huduma.
Aha.
Yangu ni na minister, kwa sababu kama tu vile nimesema hapo awali ya kwamba uimbaji ni mwito na ni talent, mwito ndani ya talent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sa na minister kupitia wimbo, kupitia nyimbo hizi ninahubiri na ninahubiria mataifa mengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale nje kuna mtu ambaye amevunjika moyo, sitaweza kumfikia, labda ako maybe kama tuseme nchi za mbali kama hata US ama Uganda, na sina uwezo wa kufika huko, lakini wakati anasikia nyimbo zangu kwenye social media, kwa mitandao, ataweza kuokoka, ataweza kama alikuwa moyo umevunjika, ataweza kutiwa moyo.
Mhm. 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 Mhm.
Kama kuna wimbo wangu mmoja uko pale YouTube, wakati niliupload ilitupatia kanisani, tulipata watu watano.
Mhm.
Mmoja akasema alikuwa anataka kujinyonga, hata aliandika hapo message kwenye YouTube, lakini aliposikiliza huo wimbo aliacha na akanitafuta akanipata na akaokoka, akampa Yesu maisha.
Wow. Mhm. Ukamtia nguvu. Mhm.
So akampa Yesu maisha yake. So mimi ninaimba kihuduma, nina minister.
Mhm. Well noted.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tutakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini hatuendi mbali, maanake tunakupa fursa wewe upate kutazama nyimbo ambazo ameziimba Joyleen. Kumbuka sana sana huu wimbo wa Unastahili, wimbo ambao yani akauweka kuwa title ya album ya kwanza.
Yes.
Tunakwenda kusikiliza kibao hiki kisha baadaye tutarejea baada ya muda usio mrefu.
Unastahili, unastahili Bwana, unastahili, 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 unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Unawaponya waliokadhabika mioyo, wastahili, unastahili. Unawaponya waliokadhabika mioyo, wastahili, wastahili. Unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Unarejesha baraka zetu zote, wastahili, wewe ni Mungu. Unarejesha baraka zetu zote, wastahili, wewe ni Mungu. Haleluya, unastahili milele na milele, unastahili Bwana, unastahili, unastahili. Haleluya, unastahili, wewe ni Mungu, unastahili Bwana, unastahili,
Tena na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Kumbuka kipindi ni Msanii wa Wiki ukiwa nami Virginia Barasa, na vilevile ndani ya studio tuna msanii. Huyu msanii aseme jina lake kwa mara ya pili tena.
Majina zangu ni Mchungaji Joyleen Luganda Oyemba. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Karibu.
Una majina mengi, pengine utupe historia hapo kidogo manake.
Ya, Joyleen ni jina langu wakati tulikuwa Waislamu. Babangu alikuwa shehe na so tukawa Waislamu na mamangu alikuwa Mkatoliki. So tulipoenda Catholic kusoma dini nikaulizwa unabatizwa nani? So nikapewa Joyleen na father wa Catholic. Naye sasa tuka high school nikaokoka. Na so babangu ndiye anaitwa Luganda. Jina langu ni Joyleen Mshindi. Luganda ya my dad.
Hey,
Then kupitia neema ya Mungu, I'm a mother, I'm a wife of one husband. So mume wangu ndiye anaitwa Oyemba. So that's why ni Joyleen Luganda ya my dad, Oyemba ya my husband.
Hey, a proud woman, eh?
Amen, by the grace of God.
Amen.
Amina.
Hivi tukirejea katika awamu yetu ya pili ya mahojiano, ningependa kuuliza hivi, kuna watu wengi ambao wanakutazama kule nje. Kuna yule mtu ambaye amevunjika moyo. Utatoa wosia upi kwa mtu kama yule? Manake utapata mtu anakuambia, music, mimi siwezi fanya music, heri nifanye kitu kingine. Lakini kuna yule mtu ambaye anaazimia tu sana kufanya music, lakini kuna huyu mtu ambaye anajaribu kumrudisha nyuma. Wosia wako ni upi kwa mtu kama huyo?
Ya, nashukuru sana kwa swali hilo. Hakika vyenye umeuliza hivyo ndivyo ilivyo hapo nje. Na wasanii ambao wanaimba gospel, hata leo tumekuwa tukiongea na mwimbaji mmoja ambapo nilipewa na Florence Andenyi ni mlee. Amefunjika moyo sana, anasema ako chini, discouragements ni mingi. Na kando na vile mawaidha nilimpa leo, kulingana vile umeuliza ni hivi. Uimbaji huu ni huduma kama vile tu ni talent, lakini inahitaji moyo. Unajipa moyo wewe mwenyewe mwenye uko na huduma huo umeubeba. Yafaa ujipe moyo, ujitie moyo yani. Alafu uwe na imani kwa Mungu. Kijua kwamba huduma huu ni wa mwenyewe. Mwenyewe yuko na ni Mungu. Ambapo anasema kwa maandiko ya kwamba niombeni jambo lolote mtakalo nami nitawatendea. So changamoto zinapokupata pale nje kama mwimbaji, inakupasa uweze kumgeukia Mungu, kwa maana Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 Biblia inasema hamtajaribiwa na neno lolote isipokuwa kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawawacha mjaribiwe kuliko muwezavyo, lakini pamoja na jaribu atafungua mlango ili muweze kustahimili. So mwimbaji, vizuri upende kusoma Biblia, itakutia moyo. Uende kanisani kila wakati na kuwa active kwa function za kanisa, home church fellowships. Pia kanisani unahusika kama kupanguza viti, kumopu kanisa, kando na kuimba pale kwa madhabahu na kuinteract na watu na kuweza, yani inakusaidia wakati unaingiana na watu tofauti tofauti, inakusaidia kuweza kuwapata, kuelewa maisha wanayoyaishi. Utakuta mtu anakufungulia moyo, anakuambia unajua nini, hata sikunywa chai leo asubuhi, I hate nothing.
Oh yeah.
Unasema na kumbe mimi naye nilikunywa chai.
Uko afadhali.
Ni baadhi ya vitu ambavyo zinakutia moyo kwenye hii safari ya uimbaji, kwa sababu ina changamoto mingi, ina milima na mabonde, lakini Kristo Yesu alitushindia yote. Hivyo ndiye anasema, na wakati tunamuomba na kumtegemea na huduma wetu wa uimbaji, yeye anatusaidia kushinda.
Amen.
Amen.
In a scale of 10, waweza rate vipi muziki ya Kenya? Maanake utagundua kwamba Kenya tuna wasanii ambao wamebobea, wanaimba vizuri, gospel songs wanaimba vizuri. Lakini utapata Wakenya wengi tumeshabikia wasanii kutoka mataifa ya nje. Nikitolea kwa mfano Rose Muhando, ni msanii ambaye anapendwa sana.
Utapata kwamba Wakenya wengi tumekumbatia Rose Muhando, tumesahau kuna wasanii wetu huku nchini. Sijui tatizo huwa liko wapi, na naona pia ni changamoto pia kwa watu ambao wanahudumu kwenye media industry, manake sisi ndio tunaeneza na tunatoa hiyo chance ya kusikiza mziki. So mara nyingi utapata miziki ya mataifa mengine yanachezwa kushinda ya mataifa ya Kenya. In a scale of 10, waweza rate vipi gospel music nchini Kenya from 1 to 10?
Ya kile
Na utupe sababu.
Kile naweza sema kulingana na utafiti wangu binafsi nilifanya, nikapata Kenya wanapenda waimbaji wa Tanzania.
Aha.
Na ukiangalia waimbaji wa Kenya wanaimba vizuri. Ila chenye kinafanya wanakosa niseme kujiamini ama kujielewa. Wajua waimbaji wa Tanzania wanapitia process. Kuna process wanapitia, wengine wanafunzwa sana. Wengine wanakuwa na wakati wa kufunzwa music before atoe wimbo. Wanakuwa labda wanakuwa na miezi 6, kama ni muda kidogo ni miezi 3. Anapitishwa kwenye mafundisho ya uimbaji, anafunzwa sauti, anafunzwa vocal yake, anafunzwa namna vile anaweza. Kwa kimombo inasema wakati unaimba you can twin your voice, as in ukiexpress music yako ndio itoke vizuri. Sasa wale wa Tanzania wanakuwa wanachipeana muda wao kufundishwa, lakini sasa Wakenya wetu sisi tunakuwa na mbio. Tunakuwa, acha niseme mimi niliona ni mbio. Alafu wakati mwingine si wote wanakuwa na mbio. Wengine wanapenda kuenda polepole wakisaidika. Lakini utakuta kuna wengine hata mwingine atamwambia, "Umeshaiva, uko tayari, awe enda utoe." Sasa anaingia studio, sasa producer anaanza kuwa na kazi ngumu. Imba hivi, haya fanya hivi.
Mnarudi classes.
Ana mrekod akimfundisha. Lakini kule Tanzania wanakuwa na wakati wa mazoezi.
Mafunzo.
Wanapitishwa kwenye mafunzo kabisa. Kama ni wimbo moja unaenda unataka kurekod, unafundishwa sana sauti, style. Kuna vitu zinaitwa hiyo style ndio tempo, voice ndio sauti, harmonizing ya voices. Yani unaimba sop, uimbe sauti ya pili ya alto, uimbe hii ya tena, ukuje uongeze hizo mambo zingine zote. Sasa wale wanafundishwa kwanza, na ni kwa wimbo moja. Akisha elewa vizuri wimbo wenyewe ameumaster hapa, hadi kama ni hadi stanzas amezishika vizuri. Alafu akiimba anakuwa ako comfortable na anajua amedeliver na anakuwa amejiamini. Unakuta kati ana record inatoka kama imeenda, kama imependwa, kama imechukuliwa hadi sikiza tu ni kabla mwenyewe hajatoa.
Imehit kila mahali.
Lakini sasa sisi hapa unakuta tuna record, unarudi unajishuku.
Kutojiamini kabisa.
Umesikiaje huo wimbo? Umesikiaje huo wimbo? Nimeimba vizuri ama ikoje? Ni kwa sababu haukuwa na muda wa kutosha wa kufanyia mazoezi. Ndio sababu. Mimi hiyo ni tafiti.
Ni swala ambalo wasanii mara nyingi nimeshuhudia kwamba utagundua mataifa mengine kuna wasanii wako na umoja, lakini humu Kenya sijui kama huo umoja upo. Maanake utagundua msanii akiwa na concert, wasanii wengine watajitokeza kwa wingi. Utapata hadi wasanii ambao watakuja kwa wingi ni wasanii kutoka mataifa mengine, lakini wako wa huku humu nchini wamesalia tu nyumbani, wanakufollow tu. Sijui huwa ni wivu au tatizo huwa wapi miongoni mwa wasanii wetu humu nchini.
Yeah.
Na tukiachana na hayo, pengine tu nikuulize, utagundua kwamba wasanii wengi wanapokea, sisemi ni malipo au nini, lakini kuna vile ambavyo wana benefit kutoka kwa concert ambazo wanaziandaa. Sijui wewe kama ushawahi, unaweza tupa experience yako moja ya concert ambayo uliweza kuattend ukatoa huduma kupitia nyimbo, ilikuwa vipi?
As in effectiveness yake ya hiyo concert ama sijakupata vizuri?
Taswira yako tu, your experience wakati unaimba, una perform mahali. Kuna positive na negative. Unaweza enda mahali watu wakakupokea vizuri, uende mahali wengine Ukitoka tu kwa stage, unajiambia mimi na quit music. Tupe experience moja, either positive au negative.
Hiyo hali iko tena sana. Na nimeiona mimi mwenyewe. Hii Disemba nimekuwa na mikutano mingi, nimezunguka na nilikuwa naambia rafiki yangu, una perform unamaliza, unaangalia umeperform vizuri, umeambia watu wakutembelee YouTube, wa subscribe, wa like, wa view, wa share na marafiki. Labda after hiyo mkutano utapata subscriber moja tu imeongezeka, mtu mmoja alisubscribe lakini watu walikuwa wengi wamekuchukua video kweli kweli. Aya, ingine hakuna hata subscriber imeongezeka, ya pili hakuna. Sasa kulingana na mimi hiyo hali iko na ni baadhi ya hali ambayo tunasema ya kwamba it is part of East Wind, the negative part of the ministry ya uimbaji. Because adui shetani, shetani ni adui wetu na pia ni adui wa uimbaji. Na ndiposa hapo awali nimetangulia na kusema inafaa ujitie moyo na uwe na imani kwa Mungu ya kwamba yeye ndio mwenye huduma huu. Whether umedeliver, mtu amesubscribe ama hajasubscribe, whether amekufollow ama hajakufollow, whether hata amekwambia, hata mwingine wengine niliperform mahali na wachungaji walikuwa wengi, although nilikuwa mgeni, lakini sikuona wakinisalimia wakati tulipelekwa kukula. Nilikuwa naona tu wanatembelea tu mbali, hadi nikajiuliza kai ama niliperform But nikaja nikajua kila jambo Mungu anakuwa na sababu kuruhusu niweze kuexperience hali zingine kama hizo, nijua ya kwamba siko, si ya kwamba wanakuchukia, lakini wenda wanaona ai, ameimba vizuri huyo, ni unatembelea mbali, huyo ni moto wa kuotea mbali, huenda ni kitu kama hicho, na hawana ubaya.
Are you in the wrong place? Huenda ni kukuogopa.
Sasa hiyo hali ya negative na positive iko kwa sana, iko kwa zaidi. Kile ninapenda kusema na kutia moyo mwimbaji pale nje ni kwamba unajipa moyo na unakuwa wewe tu. Usikuwe Rose Muhando, maana wewe tu ni wewe. Mimi tu ni JOYLEEN.
Amen.
Hakuna siku hata kama napenda yule mamu yule Mary Atieno, hakuna siku nitakuwa Mary Atieno. Mimi tu ni JOYLEEN. So unakuwa tu wewe. Na hata kama katika performance yako umehisi ya kwamba kuna errors, umefanya labda ulimiss words kwa wimbo uliimba hivi na ukiperform live ukamiss neno fulani, unajitia moyo hapo tu, kwa sababu Roho Mtakatifu naye yuko kutu encourage, kututia nguvu na kutusaidia kusonga mbele. So ni vizuri tu tuwe tu positive side, because negative iko na ni mingi, na tukisema tuiangalie itakuvunja moyo, hautaendelea kuimba.
Itakuvunja. Na nikikukatiza tu, pengine utupe changamoto ambazo nyinyi kama wasanii mnapitia, kando na hiyo ya performance na kando na ile ya kifedha. Manake wasanii wengi challenge kubwa ni fedha. Unapata mtu ametoa nyimbo kisha baadaye ziko tu, manake hana zile fedha za kuelekea studioni kurekod. Any other challenges ambazo wasanii wanapitia kwenye industry?
Ya general challenge ya kwanza tu ni pesa, hiyo iko kwa sana. That's why kama Uasin Gishu sisi tuko na groups za WhatsApp zetu za waimbaji, tunainuana, tunaombeana na kuinuana, kutiana moyo sisi kwa sisi, kwa sababu sisi changamoto zetu ni zile zenye ni kawaida ya kila mwimbaji. Na kuna changamoto ingine pia, kuna vile umeenda umerekodi muziki wako studio. Mungu amekusaidia umepata hela, umerekodi. Na ungependa huu muziki utoke standard fulani.
Sasa umeimba, umejitahidi, ukitoka huko unangoja sasa wimbo utumiwe na producer.
Mhm.
Labda huo wimbo hutapata, labda producer anaenda missing, labda producer amekosana na mwenye studio, labda mambo yani unashindwa, upati chipu sawia.
Aha.
La unakuta wakati sasa unapata huo mziki wako hauko vile ulitarajia, inakushusha moyo, na kama si Mungu kukusaidia unaweza acha, manake uimbaji ina roho ndogo sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia changamoto zingine ambazo waimbaji tunapitia, kuna ile loneliness, hauoni upendo. That's why sisi Uasin Gishu tumeamua kucome up sisi wenyewe waimbaji kupendana, kutiana moyo, kuombeana na kushikana mkono. Kuna ile unakuta tu hauna mtu anakupenda, yani hata unakutana tu hata ni mwimbaji mwenzako tu anakujua na anakuangalia tu, amekuona mapema, anajua hujamuona.
Uko tu. Mhm.
Saa ile unamuona jue unampenda, unamfurahia na anakwambia tu fine fine, poa, tutaongea, nitakucall.
Aha, story imeisha hivyo.
Imeisha hivyo. So pia waimbaji wanasuffer pia loneliness. Asante.
Pengine tueleze kwenye mitandao ya kijamii, kuna yule mtu ambaye amekusikiza na ameguswa, angependa kuzungumza na wewe kibinafsi kwenye mitandao ya kijamii, atakupata vipi?
Ya, utanipata kwa namba yangu ya simu ni 0721 11 47 83. Nitarudia, ni 07 21 11 47 83. Alafu pia ninapatikana YouTube. YouTube channel yangu unani search Joy Luganda. Joy O Joy una space Luganda ni Luganda. Then uweze kunipromote pale YouTube kwa kusubscribe, una like na pia una share na rafiki zako. Alafu pia niko na Facebook page yangu ya Joy Luganda Music page. Hiyo tu ni Joy Luganda Facebook. Karibu sana na Mungu awabariki. Na nitaimba sasa wimbo ambao niko kwa albamu yangu ya pili.
Mhm.
Sifa apewe Bwana.
Mhm.
Ninampa Bwana sifa ni kwa sababu hakika Joyleen kuwa Joyleen amenitoa mavumbini.
Mhm.
I was nobody, lakini Yesu akanipa jina. Kuna wimbo unaimba kwamba na uko YouTube kwa albamu yangu ya pili.
Amen.
Sifa apewe Bwana, anapewa. Sifa apewe Bwana, anapewa. Amenitoa mavumbini, sasa niko malishoni. Amenitoa kwenye giza, sasa niko kwenye mwanga. Maadui wakinipiga vita, ananishindia.
Amen, amen.
Watesi wangu wakinipiga vita, ananikomboa.
Amen, amen, amen. Tutapata kukisikiza kibao hicho.
Asante.
Naamini kwamba pia tutakuwa na muda mwingine ambapo tena tutakualika uje tuendelee na maongezi, manake kuna mambo mengi tu tungependa kuguzia na lakini kwa sababu ya muda hatujaguzia.
Amina. Asante.
Hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tunaondoka hewani. Kumbuka kipindi kimekuwa ni Msanii wa Wiki. Kwa heri kwa sasa.
Asante.